Shukuru anaitwa Nywele huyo. Sasa kuna statement amesema moja. Hii Kenya niliwaambia hata jana. Hii Kenya kuongea ukweli ni ya Wakikuyu na Wajaluo. Tuanze hapo.
Waluya hakuna.
Hakuna Waluya, hakuna Wamasai. Hii Kenya ni ya Wakikuyu na Wajaluo. Nasema hivi kwa nini? Sasa hii ukiangalia ile mgawanyiko katika hii Kenya ama katika hii serikali, wanataka wagawanye kura zenu za Nyanza ili baba asije kusimama, ama nani mtasimamisha 2027? Wamekuja pale Mount Kenya. Gachagua wameanza kusema kuna division. Na mimi nataka niseme hivi na nataka niambie Wakenya hivi. Sisi watu wa Mount Kenya tuna division. Ni hizi PR za akina Ruto. Ili 2027 haki ya Mungu, mimi naambianga hata nasema kila mahali. Wakikuyu na Wajaluo wakiwahi shikana, tufanye kitu inaitwa alternative. Mmoja deputy, mwingine president. Tutaruru hii Kenya hadi Yesu arudi.
Na zilikuwa hivyo na mapaka.
Shida ni moja hivi. Shida ni moja hivi. Hao watu wametuwekea kitu inaitwa prejudice. Ati saa hii Kikuyu akiongea ndani ya Jaluo, pale Mount Kenya watasema ule Kikuyu wetu Kinyongo Mesheke anaanza pale kufurahisha Wajaluo.
Niko na swali, niko na swali, niko na swali.
Sikiza kitu moja.
Niko na swali, niko na swali, niko na swali.
Swali utauliza after nimemalizia.
Ngoja, niko na swali.
Swali utauliza.
Wewe umesema Wakikuyu na Wajaluo wakishikana, mmoja president, mwingine deputy. Ngoja.
Na zilikuwa hivyo na Martha Karua.
Tutarudi mpaka Yesu arudi.
Na ndio nasema hivi.
Ngoja, sasa swali yangu ni hivi.
Ngoja nimalizie na hii.
Na kabila zingine je? Kabila zingine je?
Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie hivi. Katika politics, katika siasa hakuna mtu analilia mwenzake.
Siasa. Kabila zingine
Si ndio? Na sisi tunafaa tujililie. Hii Kenya ni sisi. Hata Lancaster tulienda, ilikuwa tulienda Kikuyu na Jaluo.
Sisi Wajaluo tutoe hapo.
Siko hapo. Mimi nataka kuambia baba hivi. Baba Raila Amolo Odinga. Kama kuna mesi unafanya, kama kuna mesi unafanya Raila Amolo Odinga.
Wacha mnamnyimaka hata mjibu.
Ongea, ongea, ongea umalize.
Nasema hivi.
Bana, mjadala.
Kama Kenya ni jamaa ongee.
Maswali lazima.
Kwa nini nyinyi Wakikuyu mnaibia Raila?
Ngoja nimalizie. Nasema hivi.
Order, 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 order.
Na hii statement yangu nataka niambie Raila Amolo Odinga. Hao watu wako, wafuasi wako walienda maandamano. Hao watu wa UDA ama Kenya Kwanza wakati walikuwa wanafanya siasa, walikuwa wakisimama katika destination kwa kila station walisimama, walisema hii statement. Ati huyu mzee lazima akatae election na lazima aingie katika serikali. Rigathi naye akakuja akasema alisugua sijui Kenyatta, Moi akaingia. Akakuja wakati wa Kibaki akaingia. Uhuru akaingia. Sasa ako katika UDA, si ndio? Mimi nataka kuambia baba, mimi nataka kuambia baba hivi.
Wewe umemwona kwa UDA.
Mimi nataka kuambia baba hivi.
Umesign na yeye.
Kuna watu walifanya maandamano.
Serikali ndio imeingia baba.
Agreement.
Safa ifunguliwe.
Serikali ndio imemuita.
Kuna watu walifanya maandamano Kenya hii.
Serikali ndio imeingia kwa Raila.
Cost of living iende chini. Sasa hii baba, wewe you are the official opposition leader.
Serikali ndio imeingia Raila.
Kitu inazangasha zaidi kuwa kuna watu walikufa hadi wakati wa maandamano.
Umekuja indirect.
Kuna watu waliuliwa na jeshi wakati wa I mean askari wakati wa maandamano. Kwani baba hata wewe hauna haja na watu wako? Unaenda kuingizwa box na mtu anakuita sijui mganga.
Hajaingizwa na huyo mtu hajaingizwa.
Mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga hivi, hata niongee lazima niseme hivi.
Anaingizwa na nani?
Wakati baba anafanywa kitu inaitwa facilitation ya AU.
Baba hajaingizwa.
Wakati baba anafanywa katika facilitation ya AU, ako ndani ya serikali.
Anang'ani huyo mara. Baba hajaingizwa.
Kuna statement nyingine inasema hivi, wacha nimalizie. Wacha nimalizie hii statement.
Baba anaweza ingizwa.
Kuna statement nyingine inasema hivi. Wakati anafanya facilitation na serikali ya UDA ambayo inachukua matax kwa raia, inachukua inafinya raia, alafu baba unachukua hiyo tax, hata wewe unakulia hapo wakati unafanya facilitation ya campaign, Wakenya wanaumia. So baba, nataka kuambia, nasema Wakenya wataumia, mimi ama wewe.
Sisi tumezoea.
Kama ulivotia Kenya Kwanza, kama
Tumezoea.
Unasema baba
uliingia Azimio,
Si wewe nilivotia, nilikuona kwanza, hata nilikuchungulia pale social hall, na leo unakuja kutudanganya hapa.
kama wewe ni Azimio, lazima tufinywe pamoja. So nauliza baba hivi,
Usimuulize.
baba, AU ni yako peke yako.
Uliza Ruto. Usiulize baba yetu.
Tena naumia kusikia ati the same same baba alituambia tusiite Raila Amolo, I mean Ruto president.
Yeye ndiye anamuita president na anaongezea commander in chief.
Baba is always right.
Wewe uliibiwa kura.
Baba is always right.
Kwa nini saa hii unakuja kuingizwa box na wezi baba?
Sasa ni commander in chief.
Endelea, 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 usimalizie, endelea.
Nikimalizia nataka kusema hivi. Nikimalizia nataka kusema hivi.
Endelea, endelea kabisa. Tunataka ongea 3 hours, useme yote.
Nikimalizia nataka kusema hivi.
Yes, ongea 1 hour, ongea 1 hour.
3 hours, ongea hapa 3 hours.
Toboa.
Nataka kwanza tusikizane kitu moja.
Toboa siri yote.
Hey, hakuna next.
Na sasa nakubali maswali.
Ni wewe tu.
Kwa nini Wakenya ama kwa nini Wakikuyu na Wajaluo wakishikana ndio inaleta shida katika siasa ya Kenya?
Juu wanaibia Raila kila kitu.
Na si ni nyinyi?
Huyu ndo ameibia Raila.
Ah, ni nyinyi.
Nataka kuambia kitu moja hivi.
Wakikuyu ndio hawataki kushikana na Wajaluo.
Na bado naunga Nywele Sauce mkono.
Wanadanganya Wajaluo.
202. 202 baba kusema Kibaki tosha baba.
Ametaja mtu anaitwa Babu Owino na Ndindi Nyoro.
Kibaki alikuwa Mjaluo ama?
Sikiza, sikiza. Kuna statement wakati baba na make statement yake inakuwa level. Na mimi nataka kuuliza huyu mzee. Hii jamii yako ya watu wa Nyanza hata wewe ipe respect. Wacha uwape kingpin. Nywele Sauce ametuambia mtu anaitwa Babu Owino na Ndindi Nyoro.
Wewe ongelea mambo ya mlima.
Ongea mambo huko, wachana Babu Owino.
Hao ni vijana.
Hiyo ni game yetu, hiyo ni ligi yetu.
Baba, wachilia watu wako sasa.
Wewe cheza ligi yako huko.
Wewe ingia serikali peke yako.
Wacha kujificha.
Baba, ingia serikali peke yako, wachia watu wako wa Nyanza vile wako sorry.
Unakuja kujificha hapa.
Na mimi nashukuru sana watu wa Nyanza hata mkinipiga makelele hapa. Hii unit yenu, hii unit yenu, hii unit yenu ndio inafanya hata mdharauliwe na watu wengine Kenya.
Na kwani wewe upigi kelele?
Nani anatudharau?
Haijalishi sasa
Sikizeni.
Nani anatudharau? Nani huyo anatudharau?
Sikizeni. Na nataka kuwajibu.
Nani huyo anatudharau?
Nataka kuwajibu. Nataka kuwajibu hivi.
Wewe utapigwa hapa
Kikuyu, kuna Kikuyu anaitanga Wajaluo watu wa kurusha mawe na watu wa kung'oa reli.
Huyu anaongea mbaya sasa. Anza kuongea mbaya.
Nani anaita hivyo?
na kuiba kura, kuiba kura.
Si ni William Samoei Ruto? So nataka kuambia hivi.
Na kuiba kura.
Kama kuna mgawanyiko wa siasa, mimi naomba wa Kenya, Wakikuyu na Wajaluo washikane 2027 tutoe serikali ya
Kukatalia uongozi. Anakukatalia uongozi. Mimi na sababu toka nje. Enda huko kabisa.
Haya, wacha ni.